Ng'ombe ni mnyama ambaye hufugwa na wafugaji wengi, lakini si kila mtu anajua jinsi ya kumfuga ng'ombe wa maziwa ili amfaidi yeye kwa maziwa au kila mtu aliye mraibu wa maziwa au chai ya maziwa. Basi jambo hili ndilo lilitufanya kuelekea katika kituo cha utafiti huko Naivasha na kujifunza mengi kuhusu ng'ombe wa maziwa wa aina ya Sahwal. Basi njoo ujionee.
Sahwal ni aina ya ng'ombe wa maziwa kutoka India. Jina hili Sahwal lilitokana na taarafa ya Sahwal ya mkoa wa Punjab huko Pakistan.
Ng'ombe wa Sahwal breed ambao ni breed kutoka India. Na hapa Kenya ilifika mwaka wa 1939, na hasa kituo kikubwa cha ng'ombe wa Sahwal ni hapa. Zile ng'ombe zote ziko Kenya zinatolewa hapa. Hapa ndio Sahwal ilianzia.
Zamani, kituo hiki cha utafiti cha Naivasha kilikuwa na kazi nyingi sana ya kushughulikia wanyama wote, ikitia ndani ng'ombe hawa wa Sahwal, kwani barani Afrika, Kenya ndio kituo kinachokuza na kuuza ng'ombe hawa.
Wakulima wote kwa sasa, sisi ndio sasa tumepewa hiyo jukumu ya kutoa zile teknolojia na kuwasomesha wakulima wote katika Kenya mzima kwa mambo inahusu ufugaji wa ng'ombe ya maziwa. Na tukisema ufugaji, tunasema mambo ya breeding, na tunasema mambo ya ukusaji ya mimea ile ng'ombe tunaweza kutumia kulisha.
Ng'ombe hawa huwa na matiti yaliyojaa maziwa na kubwa vizuri. Kila mwezi wakulima hufurika katika kituo cha utafiti ili kujifunza mengi kuhusu ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, nyasi za kuwapa, jinsi ya kuhifadhi nyasi hizo ili zisipoteze madini.
Pia mambo ya kutoa maziwa mazuri ambayo haina ile madhara nimesema ya contamination is called clean milk production. Wanakuja tunawafundisha namna ya kuweka ng'ombe ya maziwa, namna ya kutoa hiyo maziwa, namna ya kuchunga hiyo maziwa isije kawa ati iko na madhara kwa yeye mwenyewe na familia yake, na kutoka kwake pia sisi tunaweza kunywa hiyo maziwa tupate haya madhara. Kwa hivyo tunawafundisha namna ya kutoa maziwa mazuri ambayo haina madhara.
Ng'ombe hawa huwa vigumu kushambuliwa na kupe ama wadudu wanaoshambulia ng'ombe sana. Hustahimili joto na wanaweza kufugwa na kukua vizuri mahali kame. Licha ya hayo, bado watafiti huwafunza wakulima jinsi ya kuzuia magonjwa yanayokumba ng'ombe wa maziwa.
Tigani. Alafu tena huduma nyingine tunawafundisha pia namna ya kufanya AI, namna ya kujua ya kwamba hii ng'ombe inataka ndume, anaona nini ndio afate kujua, na kutoka hapo akimbie yako na muda gani ndio aweze kuweza kuweka AI kwa hiyo ng'ombe. Kwa hivyo mambo hayo yote ya kuhusu ng'ombe ya maziwa yote inapatikana hapa.
Ili kuthibitisha mawaidha na ushauri watafiti huwapa wakulima ni mwafaka na inafaa eneo lao, wao hufanya utafiti kwanza, si kukisia kisia. Ili kuwapa wakulima ng'ombe wenye kutoa maziwa mengi zaidi, walifanya hivi.
Hawa ng'ombe unaona hivi ni crosses kati ya ng'ombe inaitwa Friesian, wale wanajua, najua mnajua Friesian sana kwa sababu wakulima wetu wengi wanatumia Friesian na ng'ombe ya Sahwal. So hii iko katikati, inaweza kutoa maziwa mengi kuliko Sahwal, lakini haiwezi kutoa mengi zaidi kuliko Friesian. Lakini uzuri ni kwamba inaweza kutoa maziwa kupita ile kiasi tunajua ya yale ng'ombe tunaita zebu, ile yetu ya kienyeji. Tena ni ng'ombe haina ukorofi mingi, mkulima anaweza kuchunga vizuri bila shida yoyote. Na ni ng'ombe pia inaweza kuistahimili shida nyingi ya hapa Kenya kama magonjwa ya kupe na temperature ya juu kama hii sasa. Kwa hivyo kwa wakulima wale wanaishi kwa mahali ambayo haina mvua nyingi kama Laikipia huko karibu na tuseme Rumuruti, pande hizo, ng'ombe kama hii inaweza kufanya vizuri pale.
Wafugaji wengi ni wakulima pia, wao hukuza mahindi na mimea mingine. Wakati wakulima wanapovuna mahindi, kuna yale mahindi ambayo huwa yameoza na hayawezi tumiwa na binadamu. Basi wakulima hupa ng'ombe wao mahindi hayo.
Wanakuza mahindi na mara mingi tunapata mtu akivuna mahindi, kuna yale mahindi ambayo yameoza. Kwa pembe zingine za Kenya inaitwa maozo. Na hiyo mahindi ingawaje si nzuri kwa watu kukula, na hiyo kila mtu anajua, wakulima wengi wanatumia hiyo mahindi kulisha ng'ombe ama kutengeneza chakula ya ng'ombe. Na mimi nasema hivi, Kama mahindi si nzuri kwa binadamu kukula, hata si nzuri kwa ng'ombe pia kukula. Kwa sababu sasa ukiona mahindi ile imegeuka rangi na kuwa brown, hiyo kitu inaitwa aflatoxin imeshaingia ndani, imebadilisha rangi na imesalisha hiyo sumu zake huku. Na wewe kutumia hiyo mahindi hiyo ya sumu kulisha ng'ombe yako, utafikiria kwamba ng'ombe imejijaza chakula na bado utapata maziwa. Sawa, utapata. Lakini hiyo mahindi ikiingia ndani ya ng'ombe inabadilisha kwa ile inaitwa aflatoxin B1, B2, G1, G2, inatoa kitu inaitwa aflatoxin M1 ambayo inatoka kwa maziwa. Na hiyo inaweza kuleta ile saratani ya tumbo. Na tena hata ukichemsha maziwa staili gani hakuna hiyo haiwezi kuwa umesuluhisha.
Ili ng'ombe wako atoe maziwa mengi, chakula ni muhimu. Kuna mbinu kadhaa za kuhifadhi chakula cha ng'ombe kwa ajili ya msimu wa ukame. Njia moja ni silage.
Mara mingi tunaumia mambo hii ya kiangazi vile tunaona sasa kwa Kenya mzima, kwa sababu sisi wenyewe tulisahau ya kwamba itakuja wakati hiyo. Wakati hiyo itakuja. Na ile ni nini, tumefanya kitu gani kuhakikisha kwamba ikifika wakati hiyo tumekuwa tayari, tumejitayarisha ya kutosha. Ndio hiyo kiangazi ikifika, hata ng'ombe badala ya kusema binadamu wanaumia sana, hata ng'ombe wabaki wakijua kwamba kuna store ya chakula yao wanaweza kutumia wakati hiyo. Ni sisi ndio tunajiangusha wenyewe, kwa sababu sasa mvua inanyesha, hatuwezi kusema mvua haijanyesha, lakini ikinyesha sisi tunasahau ya kwamba tunahitaji kuweka hiyo nyasi, ndio ikifika wakati ya kiangazi tunatumia hiyo, wakati hiyo ingine yote imekauka.
Mbali na kuwa kiburudisho cha kiamsha kinywa, maziwa ni chakula na yanafaa kutunzwa vyema ili usiwauzie watu kitu kitakachowadhuru. Huenda yakatoka kwa matiti ya ng'ombe yakiwa salama na safi kutumiwa, lakini jinsi yanavyotunzwa yakawa sumu.
Wakati wa kamua tunazingatia kitu inaitwa usafi. Kwanza mtu anayekamua mpaka awe msafi wa mwili, vyombo ambavyo vinatumika viwe visafi, zioshwe sawasawa. Ng'ombe anapokamuliwa lazima aoshwe kiwele kwanza. Anapooshwa kiwele, unakausha na towel, then una apply mafuta milking salve ya kampuni yoyote, Coopers na hata hizo kampuni zingine. Ukisha apply ndio ukamue ili maziwa yako yawe masafi. Unakamua kwa utaratibu. Unapomaliza ni lazima maziwa yako yapimwe. Yanapopimwa ndio yawekwe kwa mtungi, yako tayari kwa kuuzwa ama kupatia ndama.
Usimkamue tu ng'ombe bila ya kumtayarisha pia yeye. Fanya urafiki naye ili asikusumbue sana na awe mtulivu. Halafu tayarisha vifaa vyako. Usisahau kumwosha ng'ombe wako kwa matiti kwa maji ya vuguvugu, kisha umpake mafuta kabla ya kumkamua.
Ng'ombe wa Sahwal wana maziwa si mengi sana, lakini on average 15 liters a day, meaning that watakupatia kama 8 or 9 asubuhi, then the rest watakupatia wakati wa jioni. But kulea ng'ombe wa Sahwal ni rahisi kwa mkulima kuliko kulea ng'ombe wa Friesian kwa sababu ya malisho. Friesian anataka chakula nyingi, mambo na magonjwa. Sahwal wako hadi na Sahwal pia wana maziwa mzito. So kwa mkulima ambayo anataka kuanza maisha, ni heri afuge ng'ombe wa Sahwal kuliko kufuga ng'ombe wa Friesian. That is why tuna advise farmers kuanza na ng'ombe wa Sahwal.
Maziwa yake licha ya kuwa kidogo ni mazito na hana gharama sana kwa upande wa malisho. Si lazima ufuge ng'ombe pekee ndiposa upate maziwa. Kuna mbuzi wa maziwa pia ambao ni rahisi kufuga na wenye manufaa tele.
Maziwa ya mbuzi ni nzuri sana. Hata madaktari kwa mambo ya afya wanasema watu wakunywe maziwa ya mbuzi kwa sababu inaweza kuleta kinga ya mwili kwa magonjwa mengi, hata hii mnaita HIV inasaidia mwili sana. Kwa hivyo sisi tunasema usije ukae bila maziwa kwako kwa sababu hatuwezi kuweka ng'ombe. Kuna suluhu, mbuzi inaweza kuwa na mbuzi ni rahisi kulisha na nyumba yake ni kidogo. Tena hiyo mbolea kidogo ya mbuzi hiyo unaweza kuweka kwa shamba, inafanya hiyo rutuba ya shamba yako iweze kunawiri. Kwa hivyo hapa tuko na mbuzi, tuko na teknolojia ambayo inaweza kufaidi wakulima wengi popote ile wako ambayo wanahitaji kuweka mbuzi.
Mastitis ni mojawapo ya ugonjwa unaoathiri sana ng'ombe wa maziwa. Kunazo sababu kadhaa ambazo mfugaji asipokuwa chonjo, ng'ombe wake atashikwa na ugonjwa huu.
Ikiwa mkulima hata kamua ng'ombe wake vizuri, anakamua maziwa ikibaki ndani, italeta mastitis. Two, mazingara, mahali analala, anapolala chini, akikuza pengine kulikuwa na germs chini, pia ina affect mastitis.
Iwapo unakamua ng'ombe wako mwenyewe ama umeajiri watu wa kukusaidia kazi, waambie wawe waangalifu wakati wa kukamua. Na iwapo ng'ombe wako tayari ameshikwa na mastitis, maziwa anayotoa yatakuonyesha dalili.
Unapo kama mastitis utapata anatoa kitu kama usaha, maziwa yake itakuwa imeshikana, ni kama ile imekanda. So hiyo obvious ni mastitis. Haitakiwi unapokamua maziwa upate kitu kama kwa maziwa ndani, vitu inatoka kama mawe, kama usaha, vitu kama hiyo.
Sahwal huzaa ndama wadogo, lakini nao hukua haraka haswa wakitunzwa vyema. Wape maziwa mara kwa mara hadi wakue.
Kweli ng'ombe hawa ni cost efficient, hawana gharama kubwa iwapo utapata mafunzo kamili kutoka kwa watafiti. Basi huna budi kupata maziwa mengi na safi ya kutumiwa. Iwapo unaishi mahali ambapo mvua hainyeshi kwa wingi sana, bado unaweza kuwafuga ng'ombe hawa. Unachohitajiwa kufanya ni kuhifadhi chakula cha kutosha kwa ajili ya matumizi wakati wa kiangazi. Mbona usitembelee kituo hiki ili kujifunza mengi zaidi?